Living Water Plus. Usisahau.
Vizuri. Somo letu la leo linasema majibu ulio nayo sio sahihi. Sema majibu ulio nayo sio sahihi. Rudia tena kusema kwa nguvu zaidi. Rudia tena kusema kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu watu walioko nje wako wapi? Hebu ungeingia ndani. Neno hili litaweza kubadilisha sana maisha yetu kwa wale ambao wataweza kuwa makini katika roho na kulifuatilia kwa umakini zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu uliyo nayo sio sahihi. Mwangalie jirani yako, mwambie majibu uliyo nayo sio sahihi. Mwambie mwingine, mwambie majibu uliyo nayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walitusikiliza redioni jana? Nyosha mkono. Vizuri. Wangapi hamkusikiliza? Nyosha mkono pia. Vizuri. Wala ambao hawajasikiliza ni wengi. Majibu uliyo nayo sio sahihi. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Maandiko mahali hapa yanasema hivi: katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Dario ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile, samahani, narudia tena. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli, sio Dario, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Sema ni vita vikubwa. Sema tena ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, yaani siku 21 alikuwa akiomboleza. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, na mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika, Hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu. Sema nikaachwa peke yangu. Sema tena nikaachwa peke yangu. Nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Natazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Yaani maombi yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maombi yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, E Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata hakusaziwa nguvu. Maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na Bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena. Sema, kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu. Akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope. Amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam, uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Wajemi, nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uyahudi atakuja. Sema, mkuu wa Uyahudi atakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona mahali hapa Daniel, mtu apendwaye sana na Mungu, aliweza kujinyenyekesha na kuanza kutafuta uso wa Bwana. Aliamua kuwa na maombi ya kufunga ya siku 21 au majuma matatu, na alivyokuwa ameanza kuongea maneno mbele za Mungu ama kuomba, hakunyamaza, aliendelea kuomba mpaka siku 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipoweza kupata maono haya. Malaika wa Mungu na Kristo Yesu mwenyewe aliweza kumtokea. Unaona, hatajwa hapa kama Kristo Yesu, lakini Biblia inasema, inamweleza mmoja aliyekuwa mfano wa wanadamu. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana utaona maelezo haya yanafanana sana na maelezo ambayo tunayaona mahali hapa. Danieli sura ile ya 10. Danieli sura ile ya 10. Danieli sura ya 10, tuanzie labda mstari wa pili. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikuacha kula, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani. Huyo anatajwa hivyo pia katika Ufunuo wa Yohana. Anatajwa tu kama mtu aliyevikwa nguo za kitani. Viuno vyake, anasema viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto. Kwenye Ufunuo anasema kama miali ya moto, like a blazing fire, kama miali ya moto. Na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anayekuwa described namna hiyo, ambaye huelezewa hivyo, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Labda twende katika Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Unaweza ukaanzia hata sura ya kwanza ukaendelea kusoma vinasema Ufunuo wa Yohana kuanzia mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watu watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Yohana kwa yale makanisa saba. Turuke twende mbele zaidi.
Mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, hayo yaonayo uyaandike katika chuo, ukapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, na Pergamo, na Thyatira, na Sardi, na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Angalia sasa. Na nilipogeuka nikaona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vinara ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Tumeona kule pia mfano wa nani? Wa mwanadamu. Alimshika akamwambia uwe na nguvu, kisha akawa na nguvu. Mfano wa mwanadamu huongelewa Yesu Kristo hapo. Amevaa vazi lililofika viunoni na kufungwa mshipi wa dhahabu. Yule naye alikuwa amefungwa mshipi wa dhahabu kiunoni na kufungwa mshipi wa dhahabu kiunoni kuja kwenye matiti matitini. Anaendelea kusema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Kuna ameandika macho yake kama moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesuguliwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nalipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Wa kwanza na wa mwisho ni nani? Wa kwanza na wa mwisho ni nani? Na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na uzima. Basi uandike mambo hayo uliyoyaona, na nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukilinganisha maneno hayo, tunarudi tena katika Danieli sura ile ya 10 mstari wa 4, na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme. Kule uso wake ulikuwa uking'aa kama jua, na macho yake kama taa za moto. Kule wamesema kama mwali wa moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, iko sawa na kule Ufunuo. Na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Kule sauti yake ilikuwa kama sauti ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ambaye hutajwa katika Agano la Kale, katika Ezekieli, katika Danieli, anatajwa kama mtu aliyekuwa mfano wa mwanadamu, alikuwa anaongelewa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kujaribu kulinganisha maandiko hayo, lakini kwa maandiko haya machache, Ufunuo wa Yohana na Danieli, unaona maandiko hayo yanatari ama yanalingana, yakimwongelea mtu mmoja. Kule katika Danieli hakutajwa kama Yesu Kristo, lakini tunaona katika Ufunuo wa Yohana anajitambulisha yeye kama Alfa na Omega, wa kwanza na nini na wa mwisho. Na tunajua wa kwanza na wa mwisho ni nani? Ni Yesu. Ina maana Yesu ndiye alienda kumtokea Danieli akiwa na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Danieli anasema nikaona mtu mfano wa mwanadamu, uso wake ulikuwa unang'aa kama jua, Nywele zake zilikuwa kama zabarajadi safi ya ufazi. Ameeleza mambo mengi hapo. Macho yake yalikuwa kama taa za moto. Unaona anasema macho yake yalikuwa kama miali ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Daniel alianza kuomba, akasema nitautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya taifa langu, nitamwomba Mungu kwa ajili ya nchi yangu. Mbona tunaona mambo kama yanaenda hivi na vile, mara tuchukuliwe utumwani, mara tupelekwe huku na kule, mara tupigwe, mara vizazi vyetu vimesambaa kila mahali, mara tuonewe, shida iko wapi? Akasema mimi nitautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo wakitaka kutafuta uso wa Bwana, wao wanautafuta uso wa Bwana tu kwa ajili yao wenyewe. Daniel hakuwa hivyo. Yeye aliutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya faida ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kujiombea wewe peke yako huwa hayana nguvu sana. Bwana akusaidia kufunulie hili. Wakati unajitoa, wakati mwingine kuomba, omba kwa ajili ya kanisa la Mungu, omba kwa ajili ya taifa la Tanzania, omba kwa ajili ya watu wengi, ukitafuta mapenzi ya Mungu ni nini kifanyike kwa ajili ya watu wa Mungu. Danieli akaomba yale maombi kwa muda wa siku 21. Anasema alikuwa amejinyenyekesha, amefunga, hakula chakula chochote kitamu, wala hakula nyama, wala divai haikupita kinywani mwake, wala hakujipaka mafuta. Ungemkuta alikuwa amepauka, ungemkuta akiwa anaomba, amejidhiri mbele za Bwana kwa muda wa majuma matatu. Kwenda alikuwa tu anakunywa uji au anakunywa maji kidogo na anaomba, hali chakula cha namna yoyote kwa muda wa majuma matatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli kwa nini aliendelea kuomba mpaka majuma matatu? Ni kwa sababu alikuwa ana majibu yasiyokuwa sahihi. Sema alikuwa na majibu yasiyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaamini Mungu yupo, Mungu anajibu maombi na anamsikia, lakini hakuamini kwamba tangu siku ile tu alipoomba yale maombi yake, ile package yote ya maombi yale ilijibiwa. Lakini aliendelea kurudia na kurudia na kurudia na kupushi, kwa sababu alikuwa nadhani Mungu bado hajamsikia, Mungu bado amemsikia labda, lakini hajajibu. Kwa hiyo alikuwa na maswali mengi, na ndio maana aliendelea kufanya nini? Aliendelea kuomba kwa sababu hakuwa na exact answer kwamba kwa nini tangu nianze kuomba mbona Mungu hajasema na mimi. Alikuwa na maswali mengi, hakuwa na jibu sahihi kwamba ni nini ambacho Mungu amekifanya. Hivyo alikuwa na majibu yasiyokuwa sahihi. Yeye alikuwa anaomba tu, anaendelea kuomba mpaka Mungu ajibu, mpaka Mungu ajibu. Kumbe Mungu ameshafanya nini? Ameshajibu. Kwa hiyo alikuwa anaona kama Mungu hajajibu, hivyo majibu yale yalikuwa sio sahihi. Angejua Mungu amejibu asingeendelea kuomba, lakini aliendelea kuomba kwa sababu hakuwa na the correct answer. Hakuwa na majibu sahihi kwamba Mungu tayari ameshajibu, ninawe nioge na niendelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema hakuwa na majibu sahihi. Kwa nini tunaendelea kila siku kuomba? Tunaendelea kuomba kila siku, kunaombea jambo fulani, kwa sababu bado lile jambo halijafunuliwa kwetu, hivyo hatujawa na majibu sahihi. Tunadhani labda Mungu hajasikia, tunadhani labda Mungu hajajibu, na tunatafuta maandiko, tunajitia moyo, tunasema Mungu hakawii wala hachelewi. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo nikiomba sasa hivi anaweza akanijibu baada ya miaka 20, ile mradi mimi naamini tu kwamba amefanya. Hayo majibu ni majibu ya kubahatisha, sio majibu yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuanzia leo usiwe na kubahatisha kupokea majibu yako. Hakikisha unakuwa na majibu yaliyo sahihi.
Sio tatizo la Daniel tu, ni tatizo langu mimi na wewe. Na ndio maana wakati wote tunaomba, hatimaye tunafika, tunamaliza kuomba, tunaanza kunungunika, tunachoka kunungunika, tunaanza tena kulia, tunamaliza kulia, tunaanza kuomba tena, kwa sababu hatuna majibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi sana tunapitia hali hii, kama si yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muulize jirani yako, una majibu sahihi ya maombi yako? Muulize tu. Umeomba Mungu akupe mtoto, una majibu sahihi kwamba utapata mtoto kweli? Mungu ashajibu. Wengi hatuna majibu sahihi, na ndio maana unaendelea kufanya nini? Kupress on, unaendelea kusukuma maombi kama Daniel, lakini Mungu ameshajibu. Ila wewe huna majibu sahihi ya kila ambacho umekiomba. Na ndio maana unaendelea kusukuma kwenda mbele, kusukuma kwenda mbele, kutafuta watu mbalimbali. Nisaidieni tufunge na kuomba siku ya Alhamisi, ombea ndoa yangu, ombea sijui familia yangu, ombea biashara yangu, ombea tumbo langu la uzazi. Unaendelea kupush, unaendelea kusukuma, unaendelea kusukuma, unaendelea kusukuma kwa sababu huna majibu sahihi ya kile unachokiomba. Na watu wengi tunaishi katika maisha yasiyokuwa sahihi kwa sababu majibu ya maombi yetu sio sahihi. Majibu ya maombi yetu yanayokuja kwetu ndio maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ulimwomba Mungu mtaji wa biashara na mtaji wa biashara haujaja, si kusema huna jibu kwenye moyo wako, una jibu kwenye moyo wako kwamba Mungu atajibu kwa wakati wake. Kumbe Mungu ashajibu. Kwa hiyo wewe unaendelea kuishi na kutaabika, unataabika kutokana na the wrong answer which you have. Yale majibu ambayo sio sahihi ndio unayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uliomba Mungu akupe mchumba, akupe mme, akupe mke. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wanaenda kuomba mchumba lakini tayari ameshamchagua. Sasa anataka kumlazimisha Mungu ili sasa ampe yule ambaye amemchagua yeye. Na yeye anasema ninaomba, kumbe tayari Biblia inasema ukimwendea Mungu ukiomba na una sanamu moyoni mwako, Mungu anakuachia sanamu hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja, baba, nimepata jina la mchumba, mchumba wangu ni fulani, lakini kumbe wewe ulimwangalia mapema ukamtamani, alafu ulivyomtamani ndio ukaenda kuomba. Yaani wewe ni mjanja kuliko Mungu. Ukaenda kuomba wakati una jibu lako tayari, lakini lile jibu sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona mtu amefunga ndoa tu siku mbili tatu tayari hapakaliki, kwa sababu alipokea majibu yasiyokuwa sahihi. Anasema mbona nilimuomba Mungu? Ulimuomba Mungu namna gani wakati unaenda kwa Mungu tayari ulikuwa na sanamu moyoni mwako? Wewe sema ulimpelekea Mungu ili akuhalalishie ulichokuwa unataka. Kumwomba Mungu maana yake uombe na huna jibu moyoni mwako. Sio unaomba na tayari una jibu moyoni mwako. Ukishaomba ukiwa na jibu moyoni mwako, maana yake una sanamu yako mwenyewe na Mungu anaachia hiyo sanamu ukae nayo. Kwa hiyo usigeuke tena kusema, "Oh Mungu, bora nilikuomba." Uliomba lakini ukupokea majibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umeridhika kukaa na huo ugonjwa? Ni kwa sababu umepokea majibu yasiyokuwa nini? Yasiyokuwa sahihi. Na shetani amekwambia, mbona hata Timotheo naye alikuwa anaumwa madonda ya tumbo? Mbona hata fulani naye alikuwa anaumwa na alikuwa ni mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa ni umeokoka, unamtumikia Mungu, lakini bado ukaendelea kuwa na magonjwa, na wewe bado Mungu anakutambua wewe ni mtakatifu. Kwa hiyo ukapokea yale majibu na ukaridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukasema mimi hata akiitwa mtu watu wanaona umwa madonda ya tumbo, mimi siendi saa hizi. Nimeshajua kabisa kwamba Huu ni mwiba ambao Mungu amenipa na neema ya Mungu inanitosha. Umepokea majibu yasiyokuwa sahihi. Una majibu yasiyokuwa nini? Sahihi. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi ndugu, una majibu yaliyo sahihi ama una majibu yasiyokuwa sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Miaka ile ya nadhani 2009 ama na 10 hapo, wakati tumeanza hapa kanisa mwanzoni sana, tulianza 2008 hapa Mwanza. Mwanzoni hapo kati ya 2009 na 10 nilisafiri Dar es Salaam. Nimekuwa nikieleza jambo hili mara kwa mara. Nilisafiri kwenda Dar es Salaam na nikachukua gari ya rafiki yetu mmoja, mzee mmoja anaitwa Mzee Mrutu. Nikawa nimechukua lile gari nikiwa Dar es Salaam nalitumia, nikitaka kwenda namrudishia, ananisindikiza airport narudi. Siku moja nikiwa ninatoka posta ninaelekea kama uwanja wa ndege, nilikuwa barabara la Nyerere ama Pugu Road zamani. Ninaelekea hivyo na ninaendesha spidi kali sana. Nafikiri ilikuwa kwenye 100 na kitu. Kwa hiyo gari linakimbia, ilikuwa ni gari aina na Nissan Safari, nakimbia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia simu yangu inaita. Na niliposikia ile simu yangu inaita, nikachukua ile simu, nikapunguza mwendo kidogo, nikaipokea. Nikasema halo. Nikaitikiwa na sauti ya kike, halo. Nikamuuliza nani mwenzangu? Akasema wewe hunifahamu. Akasema sikufahamu wewe. Ndio maana nakuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni jini mahaba. Ile simu nikakua kwa jina la Yesu Kristo, pepo una mamlaka. Nikaikata simu nikaitupa kwenye dashboard hapo. Sikupokea tena simu. Kwa hiyo nikaendelea kwenda. Na nimekuwa nikisema hiyo na imepita miaka sasa. Usiku wa juzi kuamkia jana nikawa nimelala baada ya maombi, nikalala usiku. Na wakati nimelala, wale mwingine Mungu hutufundisha kupitia adui pia. Wakati nimelala namna hii, nikawa ninampigia simu mtu mmoja hivi, nampigia simu, nikaanza kuongea naye, na nilikuwa na kitu cha muhimu sana kwa ajili ya maisha yake na vizazi vyake. Ninaongea naye namna hii. Wakati naongea naye, ghafla akanyamaza yule mtu niliyekuwa anaongea naye. Alivyonyamaza, ile simu ikajibiwa na mtu mwingine. Akasema yule aliyempigia simu amesema ana mambo mengi, atakupigia, atakutafuta baadaye. Kwa hiyo yule mtu sikuongea naye tena, simu hiyo ikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nashangaa namna hii naweka simu, ghafla nikaona mtu ameingia mlangoni, na Roho wa Mungu akawa anaeleza huyo ni pepo kabisa, ni shetani. Kaingia na pepo namna hii. Alivyoingia ghafla, nikiwa nimejaa roho namna hii, nikamvamia. Maana tayari nimeshaambiwa huyu ni pepo. Kwa hiyo nikamvamia, tukaanza kupigana kwa jina la Yesu Kristo, pigana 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 na yule jamaa. Baadaye nikamshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alipoingia kumbe ndio amekata kule simu, alafu anakuja yeye ndio ana demand hicho kitu ndio akipate yeye. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasubiri kidogo tena, nikaona kama picha kama inaingia katika mwili wangu namna hiyo. Ghafla nikashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba unashtuka tu kwamba ulikuwa unaota ndoto ya kawaida. Unashtuka na umechoka kweli. Lakini pia mahali pale niko nyumbani, lakini nikaona kama kuna hofu fulani imetanda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi wanasema mimi hata pepo wasihangaiki tu nalala. Lakini haikuwa juzi, ilibidi nianze kukemea. So nilisikia kama kuna namna fulani ya hofu sio kwa kawaida. Nikaanza kukemea, nikakemea sana, nikashindana kwa muda mrefu. Baadaye ndio mwili sasa ukawa vizuri na nikawa tena na amani na kukaa mahali pale. Nikaendelea na maombi, baadaye nikarudi kulala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nikawa ninatafakari kabla sijalala, nikasema ni nini hiki? Nikarudishiwa ile picha niliyopigiwa simu miaka ya nyuma sana. Na yule mtu akasema si mtu, yeye ni jini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amenipigia nini? Amenipigia simu. Mungu akawa akisema na mimi kwamba mambo hayo sio kwamba ilikuwa ni hadithi. Na wewe unajua kwamba ulikuwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo haya wafundisha watu wangu kwamba wakati mwingi wamekuwa wakipokea majibu, lakini si hata kutoka kwa wanadamu halisi. Wakati mwingine wamepokea majibu yao, wameongea na watu bila wao kujua, wameongea na majini moja kwa moja. Kwa sababu kama mimi ni mtumishi wa Mungu na pepo ndio nawatoa hivi kila siku, halafu pepo bado ana ujasiri, anapiga simu sasa mimi ni jini. Sembuse wewe ndio asiongee na wewe. Mnaongea nao sana bila kujua. Mnapokea majibu yao sana bila kujua kwamba ni Mungu anayatoa hayo majibu, ni huyo mwanadamu ambaye uliongea naye ndio anatoa hayo majibu au ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipokea majibu yasiyokuwa nini sahihi. Nilikuwa naongea na mtu mwingine, ninaongea na mtu mwingine, ghafla simu ile imefanya nini? Imekatwa. Halafu imekatwa, ni ile simu ni kama amempokeza mwingine kwamba hebu ongea na huyu, mimi sitaendelea kuongea naye. Halafu anatoa taarifa kwamba mimi nitampigia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia waambie watu wangu mara nyingi wamepokea majibu yasiyokuwa nini? Yasiyokuwa sahihi. Hukuongea na yule mtu. Kuna mtu unaweza kuwa ulikutana naye ukakaa naye ukapelekwa na mtu kwamba huyu ni mtu mzuri, ana fedha na nini, nenda uongee naye. Nenda uongee naye kwa wazo lako hili la biashara, ukimshawishi mnaweza kufanya biashara naye. Ukaenda kuongea naye, ukaongea vizuri kabisa, akakwambia nitakutafuta wiki ijayo. Wiki ijayo kaa standby, tunaweza kuanza kufanya kitu fulani. Na mkamshukuru Mungu pale, mkashikana mikono mkaomba, ukaondoka ukasema Bwana amejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akakwambia usipoona ninakupigia nikumbushe, kwa sababu tuko na hela fulani zinakamilika hivyo, alafu moja kwa moja unaenda kufanya hiyo kazi. Ile wiki ilipoisha ukuona ile simu, na kwa sababu wewe ndio ni mhitaji ukapiga simu, unashangaa unapiga simu ya mtu yule, lakini unampigia mtu unashangaa hana furaha. Ile furaha aliyokuwa nayo siku ile mnaongea nayo haipo tena. Anakuuliza ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Si ninakukumbushia ile nani, yale mazungumzo yetu yale. Mimi sasa hivi hali ni ngumu sana. Sio yule aliyekuwa ananiambia kuambia kwa kuna hela tunasubiri hapo. Yaani unaona anakupa majibu ambayo hayapo, yani yako tofauti na yale maongezi mlioongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unakata tamaa na unaona huyu mtu ni kama mbabaishaji tu, yani tuliongea hivi halafu leo tena ananiambia hivi. Kuna kitu kimetokea hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usitosheke na mtu ulikuwa umeongea naye vizuri halafu ghafla unaweza ukatafuta hata kwenda nyumbani kwake, ukatafuta hata kumuona ofisini, ukashangaa pamekuwa na vikwazo visivyokuwa vya kawaida na usiweze kumuona tena, na unabaki kumlaumu kwamba yule ni mtu mbaya. Sio wakati wote, but same time. Sema same time. Ama wakati mwingine hukuongea na yule mtu ulioongea naye, umeongea na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikawa ni kitu kingine kabisa, ama adui ameingia kwa yule mtu, sasa amebadilisha ufahamu wake, ameona tu wewe kama ni mtu lagai, kama mtu tapeli, kwa hiyo hawezi kuendelea Fanya biashara na wewe, yani ghafla amegoma na sasa anasema siwezi kufanya hiyo kazi tena. Watu wengi tumepokea majibu ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unachumbiwa na mtu, yani pamoja na kuwazuia hapa vijana msiandikiane message, barua wapi, lakini bwana tuwe wasiri tu, askofu asije akajua. Kila dakika mnaandikiana message. Leo mbona ibada ulichelewa? Unajua mimi nisipokuona ibada yani sina amani. Yani kabisa Mungu yani amesema na mimi, wewe ndio mke wangu. Na mwingine anasema yani mimi yani ni kama ulikuwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa umechelewa kunieleza, yani kabisa.